Mamlaka.
Na haiwezi chukua mamlaka. Kama ingekuwa imechukua mamlaka, ODM ingekuwa imeisha. Mjue hiyo kitu. Hakuna chama ina survive ikishachukua mamlaka. Kwa hivyo kwa kuwa ODM haijachukua,
Na Moi alienda na chama gani 24 years?
si alienda na KANU na wakati alitoka ilisha. Wakati alitoka ilisha. Kwa hivyo kama Raila angeingia kwa kiti, next election angetafuta muungano mwingine, lakini sio ODM. Kwa hivyo ODM sababu kwa sababu haijapata mamlaka. Ikipata mamlaka inaisha. Na utajua inaisha wakisema wanaenda na Ruto, watangawana 50-50. Watangawana 50-50, hiyo chama itaisha. Ndio hiyo.
Tutoe motion ama tuendelee na hii? Tuendelee na hii, si ndio? Ngoja Hamisa aongee.
Swali moja tu na kuuliza tu hapo kwa ODM mahali unasema kama ODM ingeform serikali ingesaisha. Je, ODM Kenya iliform serikali ikaisha au vipi?
Unauliza ODM ikifomu serikali itakuwa imeisha. Kwanza nataka kukuambia kitu kimoja. Kwanza hii celebration mnafanya ni ya ODM Kenya, sio ODM. ODM ilianza 2007. Hiyo ukumbuke. ODM ilianza 2007. 2005 ilikuwa ODM Kenya. Sijapata swali mzuri. Hebu uliza swali mzuri.
Swali ni hili. Wewe unasema ODM kama ingekuwa imeform serikali ingekuwa historia, ODM ingesaisha kitambo. Je, ODM Kenya iliform serikali na ndio ikaisha au vipi?
Ndugu yangu Hamisi, wewe umekaa kwa hii siasa miaka mingi. ODM Kenya haikuisha, ilibadilishwa jina. Kuna kuisha na kubadilishwa jina. Kibaki aliingia na NAK. Alitetea kiti na chama gani? Alitetea kiti na chama gani? Alitetea kiti na PNU. Hakubadilisha jina, NAK iliisha. Aliingia na PNU 2007. 2013 Uhuru aliingia na ilikuwa inaitwaje? TNA. Ilisurvive mpaka 2017. 2022 haiko survive. Kwa hivyo chama ikiingia inaisha, kwa sababu lazima tufanye miungano mingine.
Asante Mr. Speaker. Nimesikia mbunge anasema ati chama ikiingia kwa serikali inaisha. Na mimi chama ya ODM nimeona ikiingia kwa serikali zote na iishi, kuanzia ya Kibaki, ya Uhuru, tena saa hii yako kwa hii ya Ruto. Ama serikali ni nini? Serikali si ndio hii bandera wakina Opiyo Wandayi wako nayo ama?
Anamaanisha ODM itengeneze rais. Itengeneze rais. Vile Kibaki aliingia akabadilisha chama. Uhuru akaingia na TNA akabadilisha Jubilee. Hiyo ndio anamaanisha.
Oh, hiyo ndio alikuwa anamaanisha.
Uliza mheshimiwa. ODM na ile ODM,
Mtumie hiyo mic ingine. Hiyo ingine mnashika tumtumie hiyo.
namaanisha hivi. Amesema vyama kubadilisha. ODM bado ile ODM ilikuwa ama ODM Kenya ndio ilikuja ikachange? Sababu saa hizi ile chama najua ODM imesimama imara ni ile ODM yenye iko. Lakini saa hizi mambo ya ODM Kenya tuko nayo. So ni chama gani ili change kwa hizi vyama ODM? Anasema ODM ndio ilikuwa, ODM Kenya ndio ilikuwa.
Ndio nataka kukuelezea kitu kimoja. Chama ya kwanza ya Raila ilikuwa ODM Kenya. Alichukua kwa Daniel Maanzo. Ndio alikuwa na ODM Kenya. Wakati walikosana Mombasa, Tononoka 2007 mwezi wa 8, Kalonzo akakataa na chama yake ya ODM Kenya. Ndio Raila akaenda kwa Imanyara akachukua ODM mwezi wa 9. Kwa hivyo ODM Kenya ikakuja ikarebrand ikawa Wiper Democratic Movement. Saa hii the Wiper Patriotic Front. Lakini officials ni wale wale.
Haijabadilisha officials.
Na Wiper imekaa miaka ngapi?
Wiper. Wiper ilianza 2008.
Sasa ni miaka ngapi?
Siopike kutoka hapo.
Sasa wewe unajua maneno ya ODM mengi na yako ya chama hata hujui.
Si ndio nakwambia ODM ilianza 2007. Ai.
Nimesema achana na ODM. Hauwezi jua maneno ya jirani na yako hujui.
Si nimekuambia iliformiwa.
Wewe unajua kwa jirani wamepomoa jikoni kuku imepotea. Na kwako ng'ombe imepotea haujajua. Wiper imekaa miaka ndio swali.
Nimekuambia ilianza 2007, 2008.
Ni miaka ngapi? Ni miaka ngapi? Na ODM?
ODM ilianza 2007.
Sasa ni rika moja. Mbona Wiper haijai tua uongozi pia? Juu naona mnalia ODM. ODM na Wiper ni rika moja, si ndio? Mbona hii haijai unda pia serikali? Na ODM inakaa kwa serikali zote ujue, na Wiper haijai kaa huko.
Ndio
Shida ni nini?
shida, sikiza.
Hata hauna jibu.
Sikiza kitu kimoja. Shida ni hii. ODM wanasema wako na ufuasi kila mahali Kenya mzima, si ndio? Wanasemanga hivyo. Wako na following Kenya mzima. Na huwezi linganisha saa hii Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Raila Odinga ako na following. Sinajibu swali yake. Sinajibu swali yake ama hata mimi nimechoka na hiyo maswali.